Na kazi.
Asante sana.
Mume wangu, na mazungumzo kidogo na wewe kama hutojali. Sasa hivi mbona nimeshachelewa na nina haraka sana, naenda kuonana na Irene. Yaani ndo kwanza umeingia afu unataka kuondoka. Hivyo mwanaume mbona unagubu namna hiyo? Hata ukueleni uriziki. Hapa wake zako wote wamekukataa na wamepanga kwamba wasije chumbani. Mimi najitolea juu yako lakini kunisikiliza hutaki. Eti unaniambia unaenda kukutana na Irene. Huyu Irene ndo nani?
Fatma, sitaki kelele kabisa. Nachelewa. Msichana, jiangalie unavyozalilika. Mwanaume bila haya anakuaga kwamba anaenda kwa Irene. Unajipia gani mwanamke? Fatma, siku zote umekuwa msaliti. Huyu hafai, tafuta furaha yako.
Nimeitikia wito. Unasemaje? Asante sana kwa kuitikia wito, Irene. Na kusikiliza, alafu mbona ya mazingira ni mageni kwangu? Hapa ni wapi?
Hapa ni kwako mpenzi. Hapa nimepangisha kwa ajili yako.
We, kweli? Au unanitania?
Kweli mpenzi, hii ni kwa ajili yako. Si ulisema hutaki kuishi kwenye ile nyumba? Utakuwa unaishi hapa peke yako basi.
Jamani. Nimepapenda sana. Hata siamini. Ndiyo, nimekubali nitaishi hapa. Na nimekubali unioe, niwe mke wako. Yaani hujui ni jinsi gani tu leo umenifurahisha. Leo si utabaki hapa. Tupazindue hapa kabisa yani.
Mwanahamisi, usiku huu unaelekea wapi? Na ni mavazi gani umevaa, mke wa mtu?
Wewe kama nani unaniuliza mimi? Mama yangu au? Mbona hujiulizi kuhusu mume wako? Mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani. Lakini Mwanahamisi akitaka kutoka unaelekea wapi? Wewe endelea kutumikia ndoa yako. Ndoa ambayo haina hata matumaini. Hongera sana Mwanahamisi. Hongera, unaweza ukaenda.
Asante sana.
Mke mkubwa, ina maana hujalala tu mpaka sasa hivi?
Nilale usingizi na utoa wapi? Vioja vya humu ndani vimenichosha. Huwezi amini. Mwanahamisi huyo anatoka. Na mume wako mpaka sasa hivi hajarudi.
Mimi naona mambo ya Mwanahamisi ungeachana nayo tu. Maana Mwanahamisi anatafuta furaha yake sasa hivi. Kuhusu mume wako, acha kuwa na wasiwasi naye. Amemleta mwanamke kuja kumtambulisha hapa nyumbani kwamba ni mke wake. Wewe unategemea atakuwa wapi? Bwana, nenda kalale, mimi nimechoka.
Sio sasa Fatuma, naomba uondoke. Nahitaji kulala, nimechoka sana.
Naomba unisikilize mke mkubwa, mume wetu hajarudi nyumbani.
Sio sasa, nahitaji kupumzika, naomba unipishe.
We baba, sasa umeshindikana. Muda huu ndo unarudi nyumbani asubuhi hii. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa Irene.
Nini? Yaani hauoni hata haya we mzee. Unanijibu kabisa nilikuwa kwa Irene.
Oya nini sasa? Na wakati ni mke wangu. Si nishamleta hapa nyumbani na nimeshatambulisha.
Kwa hiyo sasa hivi ni zamu yake. Kwa hiyo huyo Irene anaishi wapi?
Sio sasa, kwa sasa hivi sina muda kabisa, nachelewa kazini.
Ubebe na nguo zako uende kuko? Kumbe mwanaume ni mjinga kiasi hichi. Yaani ameamua kuja kumpangishia aliponipangishia mimi kabla. Sasa moto utawaka. Atanijua kama mimi ni Fatuma. Siwezi kukubali kupoteza kila kitu. Nimeriski maisha yangu kuolewa na huyu baba. Tena alikuwa mume wa rafiki yangu. Nimepoteza rafiki na Zai kisa yeye. Alafu anataka kunizalilisha mimi. Nitamkomesha.